J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Mimi majina yangu halisi naitwa Hussein almaarufu Mboto wa Yanga.
Sawa sawa, Bwana Mboto wa Yanga, muda mrefu sana mliimisi burudani, leo mnaenda kuiona ndani ya dimba la Azam Complex, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Unategemea utakuwa ni mchezo aina gani kwa upande wako?
Mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni mgumu. Angalau tunacheza na timu ya daraja la tatu sikosei. Wanaitwa Housing, si Housing. Mechi itakuwa ni nzuri na nadhani mwalimu atabadilisha kikosi na imani Yanga mchezo huu upo upande mmoja zaidi. Yanga anaweza akapata matokeo, lakini mpira inabidi tuuheshimu. Mechi itakuwa ni ngumu, angalau ipo ya upande mmoja zaidi, lakini mechi itakuwa ni ngumu. Tunamwangalia mwalimu wetu kwa sababu tulimisi burudani ya muda mrefu, na muda mrefu hatujaiona Yanga Afrika. Watu wamekuja kwa wingi kama hivi unavyoona, ili kuja kuiona Yanga Afrika.
Sawa, muda mrefu mjaiona Yanga Afrika, lakini pia tunaona kuna wachezaji kama wawili bado katika michuano ya AFCON kule, tukimzungumzia Diarra pamoja na Aziz Ki ambao leo wanacheza, lakini pia wachezaji yasemekana ambao walikuwa Taifa Stars na Zambia kule wamepewa mapumziko. Nategemea kikosi kitakuwa cha aina gani?
Sababu Yanga kuna wachezaji wengi sana, so walioenda AFCON wakina Bakari, wakina Shwaboy, wakina nani ndio walikwenda AFCON. Na imani mwalimu atabadilisha kikosi, ataweka kikosi chengine ili tuweze kupata matokeo, sababu Yanga ni tupo wachezaji 26. Kwa hiyo angalau kama wengine wamepungua, na imani timu hii so kubwa zaidi kusema Yanga atapata shida. Ndio maana mwalimu kakapumzisha wachezaji ili tuweze kupata matokeo mechi ya leo, ili tuangalie mechi ijayo ambayo inayokuja.
Mwalimu ana kikosi chake, lakini pia nyewe mashabiki, kwa vile ambavyo mmezoea Dar es Salaam Young Africans, tunafanya leo anakosekana Bakari Nondo Mwamnyeto pale, Dickson Job. Hebu kwa haraka haraka tupangie kikosi chako wewe unavyokiona, japokuwa pia mwalimu atatusurprise na chake muda sio mrefu.
Hiyo ni kazi ya mwalimu. Mwalimu yeye ndo kazi yake, kwa sababu leo kashaona Bakari hayupo, Diki hayupo, Baka hayupo. Kwa hiyo mwalimu, hiyo ni kazi ya mwalimu. Inabidi kukutana na mwalimu ndio muulize swali kama hilo. Mimi ni mshabiki. Timu jezi yoyote atakayovaa mchezaji wa Yanga Afrika mimi nitaikubali, kwa sababu mimi mshabiki, na mshabiki siku zote anataka raha. Kwa hiyo yoyote atakaocheza leo, kama yoyote atakaoiwakilisha timu, mimi nitafurahi tu.
Sawa sawa. Mashabiki wa Yanga wamekuja na imani kubwa kama ulivyosema, hii timu ni daraja la tatu kwa labda wanategemea magoli mengi ile 5G. Tutegemee labda kuiona siku hii ya leo, kwa sababu Yanga tumeona inapokutana na timu ambayo imewazidi daraja, tumeona wakiwa hata mechi moja katika michuano wanaitambulisha 5G. Tuliona hivyo pia Mapinduzi.
5G zile uwaga zina kujaga tu. Hawezi ukatoka katika uwanja wa mazoezi ukasema tunaenda kumfunga mwenzako goli 5. Yule naye ipo 11 na yeye 11. Zile zinakujaga tu. Kama mechi ya Simba kulikuwa hakuna mshabiki yote ya Yanga, ukimuuliza swali bwana leo Simba anamfunga goli ngapi? Mwingine alikuwa anasema 1, mwingine alikuwa anasema sare. Bahati nzuri zikatokea goli 5. Kwa hiyo yani zile uwaga zinakujaga tu.
Inaweza ikawa timu kubwa ikaifunga au hata ndogo.
Inaweza ikawa timu kubwa au hata ndogo. Kwanza kushangaa timu ndogo kama hivyo kaifunga goli 1 au goli 2, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Mungu akipanga 5 zitakuja goli 5.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi tunaona hii ni saa 10 na kitu. Tunaona kikosi kimechelewa. Vipi wananchi? Mjaiona timu yenu kwa muda mrefu, mbona kama sasa inakuwa mauzauza hivi?
Hamna, nimesikia maana nilimpigia dereva akanambia hapo njiani Mbagala nimesikia kuna foleni. Kwa hiyo inawezekana wamefika labda Mbagala, kuna ajali hapo imetokea inavyosemekana, kuna ajali. Kwa hiyo labda wapo maeneo yao watakuja tu muda si mrefu, sababu mechi saa 1.
Sawa sawa. Bwana mmoja leo lazima arudi nyumbani kuja kuisaidia Dar es Salaam Young Africans, awe Aziz Ki, awe Diarra. Vipi kwa upande wako? Nani wote wana umuhimu, lakini nani unamwona tu hawai, hamna jinsi?
Swali gumu lakini ni rahisi. Kwangu mimi namuomba awai zaidi ni Diarra. Naomba awai zaidi kwa sababu yeye mlinda mlango. Kwa hiyo nikimuonaga yeye golini huwaga na chat naye sana, nikimuonaga yeye golini mimi huwaga najisikia galaa. Kwa hiyo kwangu mimi lakini hii naomba tu mimi kama mimi.
Likitokea haya, kama halijatokea sawa, lakini kwa Mungu mimi naomba Diarra arudi, kwa sababu leo mkitoka sare mnaenda dakika 30 za nyongeza. Kutoka dakika 30 za nyongeza matuta. Yaani leo lazima mmoja hapo kati ya Azizi na Diarra, lazima mmoja kesho apande ndege aje Tanzania.
Lakini unavyoona kwako wewe, Mali ni rahisi sana kuondolewa kwenye huu mchezo, maana ndio timu ambayo imepewa advantage kubwa kwenye makaratasi.
Na ndio maana nimekwambia kwangu mimi naomba kama mfano likitokea Mali Azizi akitolea sawa, kama itatokea Diarra akitolea, kwa sababu wote ni wanangu. Kwa hiyo huwezi ukamkataa mwanao kwa ugonjwa wa upele. Yoyote ni mwanao, yoyote atakaowahi kurudi inshallah.
Vipi kuhusu hizi tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa baada ya wachezaji wenu kufanya vizuri na kuperform kwenye michuano ya AFCON? Kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba mawakala wameanza kufanya kazi yao. Muone kama Dar es Salaam Young Africans mnaweza mkaenda kupoteza wachezaji wenu muhimu.
Kwangu mimi Yanga Afrika akiondoka engineer ndio roho itaniuma zaidi, lakini wachezaji wapo, watatafutwa. Kwa sababu nimepitia katika peji za nani Instagram, nimeona mchezaji wangu wa zamani wa nani Liverpool Xabi Alonso akawatuma mawakala. Nadhani kati ya kesho kutwa au ligi ikianza ya Tanzania, Xabi Alonso kawatuma mawakala waje kumwangalia Ibrahimu Abdullah Bacca, waje kumfuatilia anachezea klabu gani na anatokea nchi gani, ili waje wamfuatilie wamuone zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona hiyo ni kwake kama yeye kama Bacca kwake inakuwepo ni jambo zuri kutoka Tanzania kwenda Ulaya, kwenda ligi kubwa kama Ujerumani, ni swala zuri kwake yeye na familia yake, ni swala zuri kwa sababu kutoka Yanga Afrika kwenda ligi ya Ujerumani ni swala zuri. Kwangu mimi naona sawa, ila mimi katika Yanga Afrika wachezaji waondoke, wataletwa wengine watakuja kufanya kazi. Akiondoka engineer ndo roho itaniuma, lakini wachezaji waache waende.
Sawa sawa. Tumalizie na hili, Joseph Guede, yasemekana leo ndo surprise yenu kubwa sana. Mmejipangaje kuweza kumpokea bwana Guede Magoli au Joe Magoli maarufu?
Mimi sijawahi kumuona. Leo ndo mara yangu ya kwanza kumwangalia huko ndani. Sijawahi kumuona na sijamfuatilia kusema kweli. Sijamfuatilia ili nimwangalie. Kwa hiyo nimekuja nimwangalie kama atatupa kitu kama Fiston Mayele, tutampokea aje katika timu yetu atufanyie kazi, atupe raha kama alotuachia Fiston Mayele. Tumeona Afizi ameshindwa kuvaa viatu vya Fiston Mayele. Kwa hiyo akija akivivaa, inshallah tunamwombea dua ili aweze kuperform.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.